Tuangalie kwa jicho la huruma.
Lina muda gani hilo shimo?
Mwaka jana. Na muda kutoka mwaka jana, mimi nimefika hapa mwaka jana, lakini hili shimo nimelikuta.
Ndio leta maji.
Ingawa ni mtu wa Mbeya, nimelikuta, lakini hili nikawa nashangaa. Hey, ndo kulivyo huku uchafu. Mbona kuchafu mno kwa nini? Wabunge hatuna.
Pata adha kubwa sana kuhusu hii barabara. Wanafunzi wanaoenda shuleni wanapata shida kupita barabara hii. Yaani hapa yamekauka, ila mvua ikinyesha ukipita maji mpaka ukunje nguo. Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utusaidie ili tuweze kuondoka na hii adha ya barabara.
Barabara ni muhimu sana kwa sababu inapeleka watoto kwenye shule ya sekondari ya Ifakara, huduma mashambani na kadhalika. Kwa na leo mbunge ameahidi kwamba ataona linalofaa ili aweze kutengeneza haya mashimo mawili katika ile eneo. Kimsingi tuna imani naye na mheshimiwa mbunge tujiishi kwamba hii ni kero kubwa sana katika maeneo mengi. Kabla hujaja pia nilikuja na katibu wako mbunge Bwana Selemani Basomana, tukaona sasa pia atakufikishia, na kwa kuwa wewe ni mwema na siku zote unakuwa mwema, basi tutengenezee barabara yetu walau maeneo yako mengi, lakini tukianza na hii tutakuwa tumesaidia sana.
Ngoma hiyo. Sasa na inawasumbua, inaonekana ni kero ya muda mrefu sana. Na mimi nikamwambia kama mbunge wamenichagua na wanasema nigombee tena. Sasa kweli nikishindwa hapa, maana hata hiyo fomu mwezi wa 7 au wa 6 sitachukua hiyo fomu ya ubunge. Endapo sehemu kama hii itakuwa haijabadilishwa. Na juzi nimemwambia pia tulikuwa na waziri wa ujenzi Ulega, Mheshimiwa Ulega, tumekubaliana kwamba tunakuja kwa ajili ya barabara ya Ifakara kwenda Mlimba ambayo mkandarasi iko site na nimejulishwa kwamba ameshapewa advance payment. Mheshimiwa waziri atakuja hapa atatoa maelekezo yake hapa.
Kwa hiyo mheshimiwa, hii sehemu isipokamilika, unawaahidi wananchi kwamba hutochukua fomu ya kugombea ubunge?
Ah, kabisa. Yaani sasa si mashimo mawili haya jamani. Sasa mashimo mawili kama haya mbunge mzima ushindwe ndugu yangu, utagombea kufanya nini? Kwa hiyo nawaahidi hivyo. Na ndio maana tunasema ubunge ni mkataba wa maendeleo. Wananchi kuna vitu wanakuambia wavifanyie kazi ili ugombee tena au uchaguliwe tena. Sasa kama kuvifanya hakuna haja ya kugombea.